Leo tuna ugeni mzito, ugeni mzito, bwana, mtu mzito kabisa, Chizan Brain, na leo amefika. Tunafurahia uwepo wake na tunafurahia pia kuweza kufika mapema kabisa. Hawa jamaa bwana wanaenda sana na muda bwana. Nakumbuka P-Funk alikuja mapema sana na Chizan bwana amefika on time kabisa, na hii ndio huwa inatupa masomo.
Producer. Sana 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 sana.
Na ndugu yangu mmoja anakuwa mkali sana akisikia msanii amechelewa, yani huwa wanamkata sana, yani akisikia msanii amechelewa tunamsubiri, anakuwa anakasirika sana. Ngoja nani yule nikimuona hapa nitamkumbuka hapa mara moja. Huwa ananitumia sana ujumbe kwenye Instagram, na hata leo amefurahia pia alivyoona tuko na Chizan Brain. Yes, anaitwa Makame Hassan. Makame Hassan, msanii akichelewa huwa anakasirika sana. Chizan Brain,
Oi, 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 oi.
mambo vipi?
Kama kawa mzee Jabir.
Karibu sana bwana hapa kwenye The Classic.
I say asante sana. Asante sana.
Tulisema kwamba huyu bwana lazima tumtafutie na yeye siku yake.
Special kabisa.
Yeah, kwa sababu hapa The Classic bwana tumeifanya ni kwa ajili yenu maclassicist tunawaita.
Kweli kweli. Bwana.
Wale ambao mmetufanyia vitu ambavyo sasa hivi ndo vinaleta faida, vimetufundisha, vimetuburudisha na bado vinaendelea kutengeneza njia kwa wengine watakaofuata. Jambo zuri kuliko yote ni kwamba wakati nyinyi mnaanza hizi harakati za kimuziki hasa hasa, matumaini ya fedha hayakuwa makubwa. Ilikuwa ndio tunatafutia maisha kupitia mziki, lakini sio kama ambavyo mambo yalivyokuja kugeuka sasa hivi, watu kuwa na utajiri walau wa kujisifu, kutamba kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha ile pay, I mean ile passion mlionayo kwa kipindi hicho.
Kabisa.
So karibu sana, na walau leo tutapita katika njia nyingi kidogo za kihistoria. Sasa mimi ninafahamu kwamba historia yako ina pande nyingi tunasema.
Ndio.
Yes, ina pande ya nyumbani hapa Tanzania, pia ina pande za kule Kenya, na kuna stories nyingi sana ambazo tunaweza tukazipata. Sasa Chizan Brain, tuanzie tu kwanza na jina lenyewe, alafu tuangalie na hizi harakati ulipokuwa ukilianza. Hii Chizan hii yenyewe ilikuwa imekusudia nini hasa mpaka ukaileta hapa?
Bana, unajua haya majina inakuwaga mara nyingi mtu sio kwamba unajipatia wewe mwenyewe hilo jina, kwamba unakaa unatunga kwamba mimi niitwe hivi.
Yeah, sure.
Wengine wetu sisi ni majina unakuta watu wetu wa karibu yani ndio wanatupatia hayo majina kulingana na shughuli ambazo tunazifanya.
Okay.
Sasa ile jina ni zamani mno, wakati mimi nilikuwa kijana mdogo miaka 10 na kitu hapo. Niko na wenzangu. Mimi ni mtu wa mtaa.
Exactly.
Kwa hivyo masela ndio ambao niko nao na mingle nao na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa wale masela walikuwa wanashangaa sana kwa sababu vitu ambavyo mimi nilikuwa nafikiria kama kupasiu labda shule, university ama nini, yani maishani mwangu career ambayo nilikuwa naifikiria mimi nilikuwa ni vitu fulani tofauti kidogo. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda mambo ya astronomy, haswa haswa astrophysics.
Do. Yeah.
Unajua ile mambo ya telemetry na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hivyo sasa alafu niko mtaani na masela na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo jina la Mchizan ni jina la kawaida, ni kwamba bwana inakuwaje Mchizan kama kawaida, bwana
Chizi.
So from Mchizi.
mchizi wangu huyu. Ehe, bwana mchizi wangu vipi?
Okay.
Lakini sasa masela wangu wakawa wanaona huyu sio Mchizan wa kawaida, huyu ni Mchizan Brain huyu. Manake hayo mambo anayoyawaza sio madogo vile, unajua? Kwa sababu kwanza Nilikuwa sina hiyo nafasi ya kufanya astro physics sehemu ambayo nilikuwepo na vitu kama hivyo, lakini bado ni kitu ambacho mimi nilikuwa na waza, nina passion, nataka kufanya haswa hichi kitu.
Una passion nacho.
Kwa hivyo jina likaanzia hapo. Kando na hapo pia kwenye mambo ya mziki, kwa sababu tulikuwa tayari kipindi hicho hakuna studio, hakuna nini, lakini kwenye kuchana, hata kama ilikuwa tunachana nyimbo za watu, mimi bado nilikuwa napiga meza au ndoo, yani kwamba mabiti, yani
Beatmaker fulani hivi, yeah.
Kwa hivyo sasa vitu kama hivyo vyote watu wakaona hapana, huyu atakuwa ni mchizi ndio, lakini brain.
Lakini mwenye interesting. Unajua inawezekana watu hawajawahi kulijua maana hilo jina.
Yeah, of course, of course.
Yeah, kwa sababu kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukaitengeneza kwamba mchizi fulani mwenye akili nyingi ndio ilikuwa kusudio.
Kusudio la masela kuniita namna hiyo.
Ewa, ndio kwamba huyu bwana
Lakini unajua hizi nicknames zinavyokuaga tena, ikaja ikabadilika pale, kwa sababu kutoka kwenye Mchizan watu wengine sasa ambao hao ni watu wa Nairobi wakaanza kuligeuza kwamba badala, manake silikuwa ni sasa kutoka kwenye Mchizan Brain ikaja Chizan Brain.
Cheese and Brain. Yeah, sure.
Oh.
Sasa ile Chizan Brain ni bado ile ile tu Chizan Brain ile ya mchizi.
Yeah, wameondoa M tu pale.
Ehe. Lakini sasa Nairobi hiyo Chizan Brain wakaiinterpret tofauti. Yani kwamba manake cheese ni cash.
Okay.
Ah.
Alafu brain ni brain, Si unajua cheese. Kwa hivyo sasa wao wakainterpret tofauti kwamba cheese ambayo ya cash na brain, yani kwamba cash and brain.
Yeah, cash. Okay.
Kwa hivyo kila mtu akawa na nani
Akawa na maana yake.
Tofauti.
yake tofauti, na ambayo mimi vyote nilikuwa na embrace tu, yani vyote nilikuwa navipokea, yani wewe niite unachokitaka, kama ambacho kitaenda na unachokifikiria basi sawa, twenzetu.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Safi sana. So kama ulikuwa unajiuliza kuhusiana na jina la Chizan Brain, hiyo ndio asili ilipotokea. Hapo sitakiwi kuongeza kitu chochote kwa sababu tayari ameshazungumza. Sasa hapa bwana Chizan Brain nitacheza wimbo fulani kidogo tu. Nikiucheza huu wimbo nitahitaji mawili matatu kidogo kusikia kutoka kwako kuhusiana na hawa jamaa na historia yako kwa ujumla. Sijui unaikumbuka hii hiyo Ukoo Flani Mau Mau. Hizi zilikuwa ni kama koo mbili hivi ambazo zilikuja zikatengeneza koo moja kubwa zaidi, ikatengeneza hiyo Ukoo Flani Mau Mau. Lakini hii ilikuwa ni ya Ukoo Flani, wimbo ulikuwa unaitwa Tuko Fresh. Na Chizan Brain, historia inaonyesha kwamba ulikuwa na hawa jamaa. Sijui kama ndio mwanzo wako ulikuwa hapa, lakini Ukoo Flani Chizan Brain hapa, Chizan Brain alikuwa anachana hapa, unajua anapasuka na nini eh? Unaweza tuambia, maana inaonekana mwanzo wako ulikuwa mtamu sana, ilikuwa ni umekaa hasa ndani ya ile utamaduni wa hip hop kabisa 100%.
Bwana, sasa sijui nianzie wapi hapo, kwa sababu unaona mziki, yani mziki mimi upo, yani upo kwenye familia.
Tuanzie. Yeah. Okay.
Bibi yangu alikuwa na bibi yangu mzaa baba alikuwa anaimba kwaya.
Okay.
Kwa hivyo baba yangu alivyokuwa akaja wakati ameshakuwa amekuwa mtu mzima na nini, akaja akanunua bendi ya kwake. Kwa hivyo kulikuwa kuna vyombo nyumbani pale vya wapigaji na walikuwa wanafanya mazoezi pale kila siku ya Mungu.
Okay.
Kwa hivyo mziki uko kwenye damu. Yani hapa tunavyozungumza nina uhakika mshua wangu pale alipo Kenya pale lazima atakuwa anapiga gitaa sasa hivi tunavyozungumza, manake anapenda mno.
Acha bana. Mashallah, okay.
Umeona bwana, sasa huko ni mbali zaidi, na hiyo interest mimi nilikuwa nayo kabla hata sijajua kuhusu mziki.
Yeah,
Maana nakumbuka kuna picha ndogo ndogo mimi na miaka 6 ama 5 zipo, mama yangu anakuwaga ananionyesha nimeshika mic. Yani sasa sijui nilikuwa naimba kitu gani, unajua huo muda, unajua yani niko chumbani nimevaa tu kibukta fulani, tumbo wazi, naimba sijui kitu gani, lakini mshu wangu akawa anapenda sana kunipiga piga picha nikiwa nafanya hizo vurugu yani.
it is, yeah.
Hapo sasa hiyo tukiruka sasa kutoka huko kote, hiyo ngoma hiyo huwezi amini, hiyo ngoma tumefanya mimi na huyo jamaa anaitwa Johnny wa Kalamashaka.
Johnny.
Johnny wa Kalamashaka, pioneers wa rap pale Kenya pale. Na aliyetutengenezea beat hiyo alikuwa ni Ambrose ama Dunga Mandugu Digital.
Ambrose. Yeah, nimesikia shouts hapa. Yeah.
Akiwa na mdogo wake anaitwa Shaki.
Shaki.
Studio fulani hivi Nairobi pale inaitwa Samawati. Kwa hivyo tulikuwa tumeenda, mimi nimetoka zangu Mombasa nimeenda Nairobi hapo, jamaa ni jamaa zetu muda mrefu kina Johnny wa Kalamashaka. So akanambia bwana kuna studio kule, hebu twende kule, kwa sababu Johnny ni mtu yeye watu ambao wamemuinspire unajua style za kurap ni watu pia the same ambao wameni-inspire mimi pia.
Okay.
Kwa hivyo ile siku tulikutana mimi na Johnny, Johnny akanambia bwana itabidi tufanye kitu bwana, kweli nini. Tukaenda Samawati hapo, tukakutana na bwana Ambrose pale na Shaki mdogo wake, tukafanya hiyo ngoma hiyo ambayo inaitwa Tuko Fresh, ambayo ni mwaka 2001 hiyo bwana Jabiri.
No.
Miaka 23 hiyo, kitambo.
Kitambo mno.
Na hii verse hapa ni ya kwako ye?
Ya kwanza hiyo.
Na hiyo huyu John kwa ile ya kwanza ile ndio ilikuwa ya kwako ile.
Huyo sasa ndio Johnny Kalamashaka huyo. Kwa hivyo sasa ile ndio ya kwangu.
Okay. Yeah. Ukisikiliza huu wimbo hasa katika hii verse ya John hapo, inaonekana kulikuwa kuna hasira ndani yake. Umemsikia alipomaliza, najua. If you know what I mean. Ilikuwa ina nini kilikuwa kinaendelea hapo? Yaani ilikuwa inaonekana mna usongo, ni vijana wenye hasira fulani hivi.
Huo mtaa ambao tulikuwa tunaishi hapo kunaitwa Dandora Eastlands. Manake Nairobi imetenganika mara mbili yani. Nairobi kuna Westlands ambayo ni mashavuni, alafu kuna Eastlands ambayo ndio unajua tena madongo poromoka.
Okay.
Au sio bwana, kila kitu, uhalifu wote unatokea huko.
Yes, yeah. Uswazi huko. Ndio, yeah, sure.
Sasa hayo maeneo ya kina Johnny au Kalamashaka na wengine wote ambao ndio sisi tulikuwa tunaenda kuishi huko pia, kunaitwa Dandora. Dandora huko ni kubaya, vijana wanauawa sana na polisi kwa sababu vijana wenyewe hawasikii. Vijana, mtu hata pickpocket, mtu wa ndole mbili anamiliki bunduki kwa sababu bunduki ni bei rahisi. Yaani bunduki hata 50,000 ya Tanzania unapata, unakodisha, unaenda kufanya shughuli, unarudi huko.
Unapata. No, ise noma sana. Unarudisha.
Kwa hivyo sasa hiyo sehemu ambayo inaitwa Dandora ni sehemu ambayo sio nzuri. Kasoro hiyo sehemu ambayo sisi tulikuwa tunaishi kwenye hiyo nyumba sasa. Manake tulikuwa wasanii sisi. Hapo peke yake ndio palikuwa pana amani.
Pana usalama.
Yaani huwezi amini, hata kuna activist mmoja, mwanaharakati mmoja hivi anaitwa Professor Wahu Kara. Alikuja hapo na ile organization inaitwa Pan African, akasemaje, katika hii Dandora yote sehemu ambayo iko liberated ni hapa kwenu kwenye hii nyumba tu, lakini nje huku watu wanapotea,
No.
Wana bana ya.
vijana wanauawa kila siku, lakini nyinyi mmejikwamua kufanya kitu kingine tofauti cha kutafuta kipato, unayo tofauti na wizi.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hata ukimsikia Johnny hapo anavyoanza anasema Chizan Brain kukoaje?
Yeah, ndio.
Chungulia kwanza. Maana ilikuwa kutoka mtaa mmoja mpaka uende mtaa mwingine, inabidi kwanza ukifika kwenye kona unachungulia kwanza.
Yeah.
Yaani huko kuko vipi huko? Unaweza ukashangaa pengine kuna watu wanaiba hapo na wanabunduki au kuna polisi.
Wanaiba au kuna
Kwa hivyo inabidi yani mnaenda kwa mtegesheo yani.
Yeah.
Hiyo mitaa sio mizuri kwa kweli.
Ngoja msikilizaji aisikie hiyo verse hapo ambayo ameizungumza hapa Chizan Brain. Wakati huo sasa yeye ni muhusika hapo anachana. Nimekupa tu kidogo upate kufahamu kile ambacho tulikuwa tunakizungumzia hapa. So unaweza ukaona kule ambako Chizan ametokea na Usishangae, mimi hizi ni ngoma ambazo nilikuwa nazisikiliza sana, kwa hiyo nazo nyingi, kwa hiyo ndio maana nika najaribu kuzipitia. So hii ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mlikuwa mko focused sana na muziki katika sehemu ambayo ilikuwa kidogo ni tough, yani hata kutoboa na vitu kama hivyo.
Kabisa.
So this connection na hawa watu wa Kalamashaka, unajua mpaka kuja kutengeneza hii ilikuwaje hasa mpaka ukaja ukawa join nao? Kwa sababu kitu ambacho ni cha uhakika kabisa ni kuwa hawa ni watu ambao walikuwa na uelewa wa rap ama hip hop culture kwa ukubwa sana, ili kuweza kuwa join ama kuweza kuwa nao, manake ni tayari kwamba wameshakujua kabisa, huyu sio wa kawaida, inabidi tuwe naye. Unajua ni wazi kabisa huu ukanda wa Afrika Mashariki tukizungumzia Kalamashaka unajua tunaelewa kabisa hawa ni wakina nani, yani wameichukua hii East African hip hop kwenye next levels kabisa, na ndio watu ambao pia wame inspire watu wengi sana kusema kweli.
Kabisa.
Ukaribu na hii connection hii uliipatia wapi hao?
Sasa Bwana Jabir, kumbuka mimi kipindi hicho naendaenda Kenya, tayari wao walikuwa wanaelewa kwamba mimi nina roots Tanzania, na Tanzania ndiko kwenye chimbuko la rap ya East Africa.
Yeah, sure.
Umeona bwana eh? Kwa hivyo kama nilivyokuambia kwamba Johnny alikuwa inspired ama alikuwa amekushinikizwa na watu ambao na mimi pia wameni
Where?
Mashare manake.
inspire. Tuna share. Kwa hivyo mwaka 96 kuna nyimbo fulani sisi tuliifanya, tulirekodi TV station fulani hivi inaitwa KBC Kenya pale mwaka 96 tumerekodi kabisa kila kitu, maana wametuita kwenye hiyo TV station, tumerekodi video pamoja na audio kwa pamoja, maana kulikuwa hakuna studio.
Yeah, Kenya, okay.
Tumerekodi alafu ikawa inarushwa kwenye kipindi fulani hivi kinaitwa Youth in Action.
Okay.
Sasa hicho kipindi vijana wengi walikuwa wanapenda kuangalia, maana walikuwa wanaleta vitu vya vijana vijana. Kwa hivyo kama hivyo sisi nyimbo yetu tunachana ni video, hata kama ndio tumesimama sehemu moja tu tunavuja jasho kwa ajili ya yale mataa yanavyotupiga, lakini watu walikuwa wanapenda, vijana wengi.
Vijana, yeah. Yeah. Wanapenda.
Kwa hivyo hata wao pia Kalamashaka walikuwa wanaangalia hiyo. Sasa kumbuka hiyo time mimi niko Mombasa, wao wanaangalia, wanashangaa, wanasema hatukudhania kama mji wa Mombasa unaweza ukafanya kitu kama hichi. Wao walikuwa wanadhania ni Tanzania tu.
Okay.
Miaka hiyo 96.
96.
Hawakufikiria kama Mombasa pia wana uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Alafu ni hip hop, hao watu wanachana, sio kwamba unajua ile pale.
Yeah, sure.
Kwa hivyo na wao pia wakapata huo kwamba hawa itabidi tukutane nao hawa. Kwa hivyo baada ya hapo alifunga safari huyo mwenzao wa Kalamashaka anaitwa Kamau Githingithia, akawa amekuja Mombasa purposely kuja kututafuta sisi, yani kwamba da wale jamaa hata mziki wao pia unalingana na sisi, maana sisi pia ujue Mombasa pale tuko magetoni, alafu sisi nani idea yetu ilikuwa iko hivi, ukoo fulani hiyo kama alivyokuelezea Sharama, ukoo fulani ni watu ambao wako nusu nusu, yani ni ukoo fulani, sio ukoo ambao utaupa jina, ni ukoo fulani, watu wako nusu nusu.
Yeah. Sharama, yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Mimi ni Mtanzania nusu, Mtanzania Kenya.
Kenya, yeah.
Kwa hivyo wengine wote nao pia wako hivyo hivyo, yani huyu hivi, yule hivi, yule hivi, yani tukawa tunajaribu ni vile tulikuwa hatuna hiyo nguvu ya kutosha, kwa hivyo tukaona tutumie tu mziki kuweza kufikisha ujumbe huo kwa watu au kwa sehemu husika, yani kwamba kama hizi boda zivunjwe, maana ukiangalia Tanga na Mombasa yani ni kama sehemu moja tu.
Yeah, amechanganya, yeah. Ujumbe. Kama sehemu moja.
Wanaoishi Mombasa ndio wale wale wako Tanga, yani wanapishana hivi kila siku. Kuna watu wengine wanavuka hata bila passport pale, wanaenda huku wanarudi huku kila siku. So unaona vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio ilikuwa maana Halisi ya ukoo fulani.
Ukoo fulani, okay.
Na ndio sisi sasa vijana ambao tuko hivyo nusu nusu huku huku kule na nini, lakini ni kitu kimoja, ni ukoo fulani mpya ambao hauna jina.
Fulani, yeah. Hauna jina, okay.
Na wao kule Kalamashaka au Maumau, wao idea yao ni hiyo, kutaka kutoa vijana ambao wanapotea, wanauawa mtaani, wanapigwa risasi, wanaingilia wizi, wanafanya nini, unajua ile wanajikwamua kutoka upande huo. Kwa hivyo walivyotusikia na sisi pia idea yetu hiyo hapo, wakaona wale watu tunaendana wale. Ehe. Kwa hivyo Kamau akawa amefunga safari hiyo siku, amekuja Mombasa ili kutaka kututafuta sisi. Kwa bahati mbaya, kwa sababu amekuja na marasta marefu kama kina
Kama kina Chicks.
unajua kina Mr.
Yeah, kama kina Mr.
Malocks makubwa.
Yeah.
Amekuja Mombasa pale akashikwa na polisi.
Bana.
Oh.
Sasa kwa sababu yeye ni mwanaharakati, akawa amewaletea noma sana wale polisi, akafanya vurugu sana.
Du.
Alafu anawaambia hapana, mimi ni msanii, sijui nini na nini. Ikabidi mjumbe wa mtaani, kwa sababu aliipata hiyo ripoti, akatuambia sisi sasa, akatupa ripoti sisi mtaani hapo kwamba bwana, kuna jamaa ametoka Nairobi huko, anasema yeye ni msanii na alikuwa amekuja hapa kuwatafuta nyinyi, lakini ameshikwa, yuko kituoni. Ikabidi tukaenda sisi. Sasa tulikuwa tuna jamaa yetu mmoja hivi ambaye yeye alikuwa anafanya na mambo ya youth, anashughulika nayo na nini, na ni mtu anajulikana mtaani hapo kwamba anasaidia vijana. Ikabidi tumchukue tuende polisi pale tukamchomoe yule jamaa kwamba kweli ni msanii hata kama ameleta vurugu na nini. Tukamchomoa pale tukaenda naye mtaani. Kwa hivyo kuanzia hiyo siku tukawa tuna uhusiano mmoja mkubwa mno.
Mkubwa maana mlimfaa yani, maana ingekuwa Rashidi hapo angekula kona hapo. Kasikana na mtu kwa kituoni. Rashidi angekula kona. Au unasemaje Rashidi? Bwana sawa. Tuko na mkali hapa Chizan Brain, na walau unaweza ukaelewa story.
She's a brain.
Ni very interesting kusema kweli, tunapata kutoka kwake, na walau unaweza ukapata hiyo picha ya ukoo fulani kule ambako walitokea. Tulishazungumza na Sharama, unaweza ukaipitia ile interview pale YouTube, alizungumza pia kuhusiana na huko fulani, lakini ile connection sasa kwa upande wa Chizan hapa ndio hii ambayo unaisikia. Tutakaporudi tutaendelea hapa hapa tulipoishia hapa, na kwa sababu tutakuwa na session fulani hivi za nguvu, basi wewe baki hapo. Alright, sawa sawa. Tulikuwa tunapiga piga stories hapa na Chizan anatuambia kuhusiana na wimbo huu wa Tuko Fresh huu. Ilikuwa ni kama sehemu ya sampuli ya wimbo fulani hivi wa dance, si ndio muziki wa dance. Sasa wale jamaa ndo nimewasahau, lakini kati ya hatushikiki, tuko fresh na tuko fiti.
Tuko freshi na tuko fiti.
Kuna mtu atakayekumbuka hichi kionjo anaweza akatukumbusha, but kitu kama wale ndio kina Omari Mkali, marehemu Waziri Sonyo, nafikiri watu hao, yani nakumbuka sauti hizo, ama Banza Stone hapo.
Itakuwa Banza.
Banza By now ile Omari Mkali, kama sio
Banza.
Itakuwa ni Banza.
Omari Mkali itakuwa Banza Stone ya.
Wao wakumbuki.
Nalia naye, nalia naye hata kama ninamuluki kitu
Yeah.
Ah.
fulani, atakuwa Banza.
Sio tonga pepeta wale wa zamani kipindi kile cha ile enzi kina Alichoki.
Kama sio hao hao.
Not Alichoki
Yes, ndio ile kipindi zamani sana ile.
between marehemu yule Waziri Sonyo nafikiri katika bendi ambazo alipitia, na kama sio yeye, yeah,
Toti hiyo. Sio Toti.
nimepatia bana. Mchizi mmoja amenikumbusha bana, anasema ni Omari Mkali, nakumbuka mimi.
Mwalimu Mkali.
Anasema ni Chuchu Sound yao. Yeah.
Ah, Mwalimu Mkali hizo sasa.
Sema. Yeah, mimi nakumbuka Omari Mkali, yani ile jina nalikumbuka kabisa hiyo.
Bana Sofia Record hiyo.
Kwa hiyo asante sana.
Chuchu Sound.
Nani hapa amenitumia hapa ujumbe hapa, ndugu yangu mmoja Sulufani. Okay, asante bwana Sulufani.
Katisha Sulfani.
Amenikumbusha ni Omari Mkali ya. Bana sija bwana bongo hii kidogo je. Wewe bwana. Rashidi mtoto mdogo.
Ah. Wanarudi ukae siku moja hapo je tukufanyie na interview. Haiwezekani.
Rashidi mtoto mdogo, huwezi kumkumbuka Omari Mkali bwana.
Ah, namjua Omari. Omari Sofia Record hiyo ilikuwa Mwananyamala pale, kwa Makoma pale.
W Make pia, W Make yule Max ananiambia bwana Omari Mkali hapo wa Chuchu. Sawa.
Chuchu Sound.
Omari Mkali Chuchu Sound. I say sawa bwana. Very interesting story. Sasa Chiza, unajua nafahamu, unajua bwana, shida hii The Classic story zetu huwa ni nyingi kiasi ambacho unaweza ukashangaa masaa mawili yamekatika fasta, afu unajiona kama hujamaliza. Kwa hiyo inabidi tukukimbize kimbize kidogo. Nitacheza wimbo huu kidogo, alafu wimbo nataka ni connect na story ya Kamau ambaye alishikwa hapo Kenya. Lakini kuna story kuhusiana na wimbo huu ambao walau ningependa utusimulie nini kilikuwa kiko behind. Huu wimbo bwana ni wimbo wenu controversial kidogo, unaitwa Mazishi ya Polisi. Wimbo bwana ulikuwa na title moja ya kutisha kidogo, Mazishi
Ya polisi.
Mazishi ya polisi mtaani.
Mazishi ya polisi mtaani, yani polisi ameuawa alafu anazikwa mtaani, ndo maana yake, ama polisi amefariki. Sasa unajua na historia ya culture ya hip hop, unajua wana hip hop wengi walikuwa wanapurukushani sana na polisi from Ice-T, Cop Killer, NWA, F the Police, unajua
Marebel. Kina Ice Cube ile the police, unajua ile.
au sio bana, mpaka huku sasa nini manake inasemekana ilileta leta kidogo mzozo mzozo pale Kenya wimbo wenu.
Bwana kweli. Sasa hapo kwanza mimi tayari nilikuwa nimeacha kuwa msanii, sasa nimeanza production.
Production ya nasikia, nilikuwa nasikia kwamba tayari.
Kwa hivyo nikawa nimetengeneza hiyo beat, alafu wao wenye huo mziki hasa wanajiita wenyeji, pamoja na huyo Kalamashaka, huyo nani Kamau wa Kalamashaka.
Kamau wa Kalamashaka.
Kwa sababu unajua tena hip hop watu wanapenda, au mziki kwa ufupi, mziki ni una express hisia, unatoa hisia zako yani, ama kitu ambacho kimetokea ama vitu ambavyo vinatokea mtaani ama nini.
Sahihi.
Kwa sababu kama nilivyokuelezea hiyo Dandora, vijana wengi wanakuwa oppressed. Sijasema kwamba polisi ni watu wabaya, polisi ni watu wazuri Lakini kuna baadhi au system inapokuwa imeharibika kidogo, mambo yanakuwa sio mazuri, especially kwa vijana kama hivyo marasta na nini na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hivyo Dandora kama nilivyokuelezea, vijana wengi wanauawa, wengine ni wanauawa ni wezi, lakini pia humo humo polisi walikuwa wanashika vijana wengine ambao hawana hatia pia.
No?
Kama sisi kwa ufupi. Umeona, na vijana wengine ambao wanajishughulisha na shughuli halali na za nani namna gani. Kwa hivyo kuna time hapo Dandora kunatokeaga vurugu kila wakati. Pengine hata saizi tangu niingia hapa labda watu wameshasikia risasi huko mara zaidi ya 10.
Yani mpaka sasa hivi hapa hajatulia.
Tangu muda ambao nimefika hapa
Okay.
Yani risasi lazima uzisikie Dandora. Haiwezekani ikapita siku hujasikia risasi mara 2, 3, 4.
Yes.
Either ni polisi wanapiga au ni wana vijana ambao wanaiba sehemu. Kwa hivyo sasa kuna polisi fulani hivi ambao walikuwa wamezoea sana, maana kuna kituo ambacho hakiko mbali, kiko hapo kinaitwa Kinyago. Au polisi wanakuwa wanapenda sana kuja huku mtaani. Polisi wengine wanaokuja huko ni wazuri, wanakuja kuleta amani, lakini kuna polisi wengine walikuwa wanakuja huko basi tu pengine kutafuta maokoto fulani fulani. Kwa hivyo sasa wakawa wanawafuatilia sana vijana fulani hivi ambao hao vijana walikuwa kama nilivyokuambia, yule mwanaharakati ambaye anaitwa Wahu Kara profesa alisema sehemu yetu peke yake ndio iko liberated. Au vijana walikuwa vijana wengi wakawa wanapenda kuja, kuanzia hao wezi wa bunduki mpaka wengine wa kawaida tu wakawa wanapenda kuja ile sehemu pale.
Bwana kuja maskani hapo,
Maanake ni maskani ambayo iko liberated, yani kwamba ukifika pale unajisikia una amani.
Yeah. Una amani yani.
Watu wanapiga story, wanakuja watu wa NGO pale na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wakawa wanawafuatilia hao vijana fulani wawili ambao sisi tunawafahamu. Katika kuwafuatilia sana au vijana wakawa wamekutana nao polisi sehemu fulani, ikabidi risasi nyingi wakaanza kupigiana.
Bana.
Polisi mmoja akapigwa risasi
No?
Aye.
akafa.
No.
Kwa hivyo hilo tukio sasa watu wakaona waliimbe kwamba ni mazishi ya polisi
Ya polisi
Polisi mtaani.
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 Umeona bwana? Ni kweli ni polisi walipigwa risasi na huyo jamaa, lakini baada ya hilo tukio Hiyo Dandora ilichafuka hapo kama siku 4 hivi.
Hapakukalika tena.
Yani palikuwa hapakaliki. Sisi wenyewe tulishikwa na tukapelekwa mpaka cell. Ikabidi kuna organization fulani hivi wanaitwa Mulika Trust, au jamaa wakaja kututetea ili tutoke pale, maana tulishikwa vijana kama 10 hivi. Na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao, huyo Kamau.
Yaani msala ukawa maana sasa sehemu mwana
Msala ulikuwa mkubwa, walikuwa hawaachi mtu. Yaani walikuwa wanaacha mama tu mwenye kibanda cha mboga.
Unazagazaga jana jana kupitia.
Kijana ambaye una manywele, kumbuka kipindi hicho wote sisi tulikuwa tuna manywele nywele.
Dreadlocks nini ya.
Wengine wana locks, wengine wana suka mabutu nini, maanake locks mara nyingi unaanza na kusuka mabutu ma vitu vitu.
Wanasuka nini. Yeah.
Mimi nilikuwa na manywele fulani timtimu hapo. Kwa hivyo tulishikwa watu wote tunaonekana tunakaa design hiyo. Tukapelekwa Buruburu station hapo. Wakaja kututoa hao jamaa wanaitwa Mulika Trust, au ni maactivist au wakereketwa hao pia. Wakaja kututetea hapo kwamba haiwezekani, hawa vijana tunawajua sisi, kwa nini mwashike? Kwanza hata ilikuwa ndio nani kitu alikuwa anakazania huyo jamaa, huyo coordinator wa hiyo nani Mulika Trust. Anasema unaona huyu kijana wa Mombasa huyu, sasa mnamshikia nini? Na amekuja kutembea huku. Unajua ile kwamba sio watu sio mambo
Watu wa Mombasa mnaonekana kama sio watu fulani hivi, sio mambo yenu yani. Watu wa Mombasa.
I say, so ndani mlikaa siku ngapi nyinyi ambao mlichukuliwa?
ati Mombasa. Ni masaa tu.
Mlikaa masaa fulani hivi, okay.
Tulikaa masaa tukatoka baada ya masaa fulani hapo.
Okay.
Maana ilikuwa, alafu kumbuka huyo jamaa wa hiyo organization amekuja na watu wa ma TV.
Ah, say. No.
Unajua yani amekuja na vurugu hizo.
Kaja na waandishi wa habari bana.
Waandishi wa habari na nini.
Anataka justice ipatikane yani.
Kwa hivyo ikabidi wakatuachia pale na wakatupa Toyota Land Cruiser, ile pira lile la polisi liturudishe
PT.
Maskani.
maskani.
Ah, malo. Maskani iliendelea kweli baada ya hapo au kidogo mlibidi msizi kwanza?
Sasa sisi hiyo sehemu ambayo huyo profesa alikuwa anasema iko liberated ilikuwa sio maskani nje, yani sehemu labda watu labda maskani tu labda kwenye kuvuta sijui nini bangi ama namna gani.
Yeah.
Ilikuwa ni nyumba ambayo na ndio tulikuwa tunaishi humo. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya vitu vyetu hapo, kama nilivyokuwa nakwambia kuna organizations kibao zilikuwa zinakujaga hapo.
Okay.
Unajua ile.
Yeah.
Kwa hivyo hatukuweza kuacha kwa sababu pia tulikuwa wabishi, tulikuwa rebels. Hatukuacha yani kuendelea kukaa, maana tutaenda wapi?
Yeah.
Tutatoka nje sasa ndio tukapigwa risasi au tutatetea ile sehemu yetu pale. Na dakika ya mwisho baada ya muda, tuseme kama baada ya miaka miwili hivi ama nini, basi hata jeshi la polisi likawa limetuelewa kwamba hawa ni tofauti na vijana wengine ambao labda wanajihusisha na mambo ya ajabu.
Na wengine.
Kweli hawa hapa ni wasanii na wanafanya vitu kama hivi, hata kama usanii wao sio wa kuimba kuhusu starehe peke yake, ni kuimba kuhusu revolution na nini na vitu kama hivyo, lakini wakawa wametuelewa. Kwa hivyo hata ilikuwa ukishikwa ukisema mimi ni Ukoo Flani Maumau, basi hata kama huyo afande atakufikisha kwenye kituo kule, mkuu wa kituo atasema aisee, mbona umeleta hii marasta hii, we ma revolution hawa, toa hii, hebu achie wapeleke.
Kifupi mlikuwa mnahitajika eneo hilo.
Watatuletea shida hapa, waachieni waende huko.
Of course unajua Ukoo Flani Mau Mau, yani impact yao kusema kweli ilikuwa ni kubwa sana.
Ilikuwa kubwa sana ya of course.
Yani unajua sisi tuko huku Tanzania lakini una feel proud ukisikia Ukoo Flani Mau Mau, unajua yani you know I remember yeah.
Wao mkubwa ule.
I remember nilikuwa na some of my friends wakati nasoma chuo nini mambo ya habari habari haya. Yani una feel kama wewe ni part of it, yani unajua kwa sababu tulichokuwa tukifanya mara nyingi unajifunza DJing na nini, kwa hiyo una deal na muziki yani unasema Ukoo Flani Mau Mau na nini, unajua yani ya, kwa hiyo ilikuwa impact ile ilikuwa ni kubwa sana kusema kweli.
Kubwa.
Kweli.
Sawa, tunakimbia haraka haraka. Story ni nyingi sana kutoka kwa the one and only Chizan Brain. Walau tuskip hapo maana najua tukianza kuzichimbua nyingine story za Kenya pale tunaweza tukakesha hapa. So Chizan hapa alikuwa anasema wakati hii kadhia inatokea na wanaachia wimbo wa Mazishi ya Polisi, tayari alikuwa ameshaingia kwenye production. So nitacheza wimbo huu leo, mnajua tushawahi kuusikia mara moja hivi mbili kwenye The Classic kama ni Classic Jam of the Hour. Lakini la leo tunaucheza kama ni Classic Jam of the Hour kwa sababu Chizan anahusika humu na ni moja kati ya zile joints classic kabisa za muda wote Tanzania kwenye rap na hip hop kiujumla. Najua hii sihitaji hata kuitambulisha, mkiisikia tu mnaijua inaitwaje, si ndio? Nyumbani Tanzania, Nako Tunako, kwa kweli walichokifanya wamekifanya bwana, na ijapokuwa kwa sasa hawapo, na G Nako hapa alizungumza, Lord Eyez alizungumza kwamba Nako Tunako itarudi. Kwa hiyo ni swala tu la muda, lakini hata kama hawatarudi, hatuwadai Nako Tunako.
By the way, hata juzi niliona pamoja. Ah, kabisa.
Mimi niseme tu ukweli kabisa.
Kila mtu akifanya mwenyewe kimpango wake fresh.
Yaani kwamba hata kama hawatorudi hatuwadai, wametuachia classics za kutosha.
Yeah.
Mara nyingi kina Joh Makini, kina Joe na G Nako, kuna wale mashabiki ambao huwa wanawaambia bwana, I mean, G Nako sasa hivi simuelewi, ama Joh Makini sasa hivi simuelewi. Huwa wanawajibu politely kabisa kwamba kasikilize zile ngoma za zamani. Yeah, unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wameshaachia classics za kutosha. Kwa hiyo wao sasa hivi wanaangalia upande mwingine wa kibiashara, maisha na nini.
Of course, biashara.
Kwa hiyo wanaelewa kwamba fan base imebadilika, kuna vijana wapya wanahitaji vitu vingine.
Badilika.
So ndio maana huwa wanawaambia hivyo. Sasa kwa sisi ambao tunapenda haya madude, basi unabaki na classic. Ndio maana nikasema hatuwadai, kwa sababu mpaka leo tunazizungumza kama hivi, tunaipiga hapo, una enjoy, unafurahia the sound na kila kitu, yeah.
Yeah. Feel.
So ni moja kati ya vitu vya msingi kabisa, hatuwadai Nako Tunako. Chizan Brain hapa bwana, production zimepamba moto sasa, umeona bwana.
Kabisa.
Kabla hatujaizungumzia hii ile switch ile kutoka kwenye rapping mpaka ukaamua uwe producer, hapa nini kilikupa huu msukumo?
Kumbuka nilikuelezea kuhusu Mshua alikuwa na bendi nyumbani.
Mshua, yes kabisa.
Kwa hivyo kwa muda mrefu mimi nikawa napenda, niko na hiyo interest ya kushikashika vyombo, gita hapa, gita pale, nini pale, drums hapa, nini, wakati jamaa wana train nyumbani hapa.
Yes.
Kwa hivyo tayari nilikuwa nayo. Nakumbuka pia kabla hata sijaanza kufanya production au namna gani, pia tulikuwa tunapiga meza ama nini na unajua vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hivyo nikawa na hisi tu kwamba kuna sound fulani ambayo naitafuta mimi, kuna sound ambayo sisi tungependa kuifanyia tofauti na ambazo tulizokuwa tunazisikia kipindi hicho au maproducer ambao walikuwepo kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hivyo ikawa imenipa msukumo, na kwa sababu tayari nilikuwa na roots hizo, yani kwamba bendi ipo na nini na vitu kama vile. Kwa hivyo taratibu nikaanza, nilipokuja kukutana na huyo engineer anaitwa Andrew Bushell, mzungu alikuwa ametoka UK, alivyoni introduce mimi kwenye mambo ya kutoka analog kuingia digital, basi nikawa na sasa, manake bendi iko pale, tulikuwa tunafanyaga sometimes mazoezi, lakini ilikuwa lazima upate umuombe sana yule jamaa ambaye anapigaga ile bendi, alafu mwambie hebu jaribu kupiga hivi ili apige ki hip hop kidogo.
Digital. Yeah.
Lakini ni watu walikuwa na shughuli zao, wanafanyaga mazoezi, lakini wanaenda wanapiga pia kwenye mahoteli, beach hotels na nini na nini.
Yeah.
Lakini nilivyokutana na huyu engineer sasa, akani introduce mambo ya digital kwamba una uwezo wa kupiga ile bendi nzima lakini kwenye hii kompyuta peke yake.
Do.
Basi ikawa amenirahisishia kweli. Kwa hivyo nikawa naanza kutengeneza vitu ambavyo naona tunapenda sisi. Sisi kama wasanii wale ambao tulikuwa tunachana. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja anaitwa RIC na wengine wengine wengi, kabla hatuja jiunga na hatuja jumuika pamoja uko fulani. Nilikuwa na huyo jamaa yangu anaitwa RIC, kwa hivyo tukawa tunapiga piga sana, piga bass kidogo, tunajirekodi kwenye tape, huwezi amini.
Na drums pale kidogo nini, beat haieleweki, lakini hivyo hivyo tunakuwa tunahangaika. Kwa hivyo huyo engineer alivyokuja kuni introduce kwenye mambo ya kompyuta sasa, basi ikawa ni rahisi mno kwenye hizi software kwamba unaweza ukapiga na ni kitu kikaeleweka, tena kiko on quantize.
Kikaeleweka.
Basi nikaanza kutengeneza hizo biti vile vile tu kama nilivyokuwa napiga meza ama ndoo.
Kwenye ngoma.
Sasa hivi imekuwa ni rahisi kwenye kompyuta. Kwa hivyo nikaanza kupiga biti hapo, na kweli hawa jamaa zangu wakawa wanazifurahia kwamba umo umo. Unajua ile
Yeah.
kwa sababu tulikuwa tunajifeel wote pamoja, yani kwamba mimi nakufeel na wewe unanifeel.
Yeah.
Basi ndio nikaanza production design hiyo sasa.
Okay. I say, very interesting yani. Kwa hiyo tuseme mzee ndiye ali na bendi yake ile alileta msukumo mkubwa sana.
Kabisa, iko kwenye damu. Lakini kitu cha ajabu sasa, mzee wangu yeye mimi alikuwa anafanya kazi bandari ya Mombasa. Kwa hivyo siku zote alikuwa mzee wa kule, mama ndio wa huku.
Mzee yeye ndo wa kule, afu mother wa huku. Ah, okay, sawa sawa.
Yaani pamoja na kwamba hata sasa hivi anapiga gitaa, kakaa nyumbani kwake anapiga gitaa, lakini kipindi hicho alikuwa hanishawishi kufanya mziki kama career.
Mara nyingi nakuaga hivyo.
Yani yeye anafanya
Ah, mimi sinaona kama alikuwa anafanya kazi nyingine, sio?
Yeah.
Ndio maana alikuwa anajua kabisa kwamba hii muziki sio.
kazi bandari. Usifanye hivi. Lakini yeye alikuwa anapenda, yani alikuwa Jumamosi na Jumapili naye utamkuta kwenye hiyo bendi ya kwake, na yeye anashikilia gitaa pale, te, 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 anapiga kutumbuiza watu fulani Jumamosi na Jumapili.
Yeah.
Siku nyingine anakuwa anaenda zake kazini, hawa jamaa wanakuwa wanafanya kama kawaida. Na mimi nilikuwa simuelewi kipindi hicho, lakini sidhani kama yeye pia hakuielewa labda industry ya muziki, maana kipindi kile ilikuwa tofauti na sasa. Umeona? Sasa hivi mziki ukichukua kama career inakupa mafao. Ni tofauti na kipindi kile. Maanake kama wao unaona hiyo bendi ninayokuzungumzia hawakuwahi kurekod album ama hata single. Wao walikuwa wanapiga live tu.
Oh, yeah, piga live shows zile na nini.
Umeona? Kulikuwa hakuna media platforms kipindi hicho. Unaona kwamba mnaweza mkauza online na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa hivi ipo, watu wanapata royalties wakiwa wametengeneza midundo ama msanii mwenyewe.
Yeah. Yeah, kweli.
Umeona? Kwa hivyo ilikuwa ni tofauti, labda yeye hakuiona kwa umbali huo. Naweza nikasema labda mimi kwa ule ubishi wangu tu wa kung'ang'ania ndio umenifikisha hapa. In fact, mshua wangu dakika ya mwisho alivyoona mimi nimeanza kuwa na hiyo interest kwa sana.